Kusa,
Kaka
mambo vipi?
fresh bro, Mungu anasaidia mzee wangu.
Ah, Mungu anasaidia kinoma noma. Yaani wewe sisi wa Mbeya tunakupa salute kama zote.
Haya bwana, niambie vijana.
We noma.
Hamna lolote kaka,
Nimeona ngoma yako ulioitoa juzi kati hapa.
Ah, ni bebe.
Bonge moja la ngoma mshikaji wangu.
Na asante sana bro, asante sana. Naona pia support, nashukuru sana.
Naona hapo inakuja na baraka hii ngoma.
Itakuwa ina baraka fulani. So mimi nilija trending nini, itakuwa baraka hivi.
Sawa sawa. Sasa Kusa bana, Wambea wamenituma bana nije kukupa pole.
Sawa. Pole.
Yes.
Ya nini tena mkubwa?
Pole si nani huko Shamsa Ford alipombamiza nani Aunty Ezekiel.
Ah, Shamsa. Imekuwaje tena huko?
Vipi ulivyosikia kama uchungu umekupata eh?
Ah, mimi si kwa mbali mbali tu, sijachukulia sana. Muda Shamsa na jambo analitaka.
Jambo gani?
Ah, unajuaje tena mwanamke naye anahisia?
Ah. Kweli?
Ni mwanamke naye.
Anataka namba kwako.
Itakuwa kuna kitu, maana alivyoongea sijaelewa kabisa. Nilisikia interview yake, sema itafanyaje tena dada zangu? Hamna shida. Nitaongea naye vizuri Shamsa, nitamtafuta private.
Kwani sasa unamtafutaje wakati uko na anti?
Anti dada yangu tu.
Ah, wewe dada yako hadi kibendi.
Ah, kibendi sio kibendi, mimi nimesikia juu juzi hata kukiona rafiki yangu mnamsingizia dada ya watu sijui.
Ah, wewe mimi nilimuona pale nani? Zamani Safari Kani ipo karibu na Escape One pale.
Wapi.
Ah, alikuwa na Steve Nyerere.
Ah, kitumbo hicho. Ah, basi tushakata tamaa tena, kama na kitumbo ashapata tayari hatumtaki tena.
Au labda kibendi na wewe una wasiwasi kwamba sio nani? Na wewe uko kama Shamsa Ford kwamba una wasiwasi kama anaweza kaa wako asiwe wako.
Ah, sio wasiwasi kwa dada hapana, kwa dada hapana, sijaifanya hivyo. Kwa hiyo kibendi kitakuwa kimeingia kimiujiza.
Ile kwa kukanusha mzee baba atakuja mtu hapo atapita.
Ah, ni sawa tu kusema kwa dada, mimi sasa hivi hapana, sipo kusema ukweli.
Nilikutana na watu wanakubamiza kwamba yani kwa nini umeenda umesababisha mahusiano yake yavunjike pamoja yeye na nani Nduli.
Watu wanasababisha kesi. Unajua dada ananisupport sana, unajua ananisupport hapo watu wanavyoongea hivi kama wanamsogeza karibu hivi dada. Lakini dada huwezi amini hata mazoea naye hivyo sikuwa naye, na hata mahusiano yake ya nyuma mimi sikuyafuatilia kwa sababu bwana ni mahusiano ya watu alikuwa anaishi tena. Mimi siwezi kuwa chanzo cha kuyavunja, labda amevunjika tu huko wenyewe.
Ah, kwa hiyo umemkuta mwenyewe single.
Na dada mimi siko naye wala sina mpango wa kuwa naye kusema kweli, tunaheshimiana pia. Kwa hizi fununu fununu dada alikuwa yuko single yani.
Apia kama hautoki naye.
Kweli tena.
Apia.
Na pia kweli tena.
Yaani sema yani mimi sitoki naye nigeuke sisimizi.
Mimi sitoki naye yule dada.
Nigeuke sisimizi.
Mimi tena Sudi. Nigeuke sisimizi mkubwa.
Ah, wewe sema sasa, sema na haki ya yani apia.
Kweli tena dada sitoki naye, nigeuke sisimizi.
Sasa huko sio kwa pia pia.
Kubwa hamna bwana. Kwa pia unaambia usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwenye mambo yako ambayo hayaeleweki.
Sasa mimi nakushauri urasimishe bwana, ukajitambulishe kwao
Ah, kwa hiyo mbona mimi ananijua rafiki yake, ndugu zake na najua mimi mshikaji wake, yani mshikaji wake sana.
na
Kwa hiyo yani hivyo yani ananisupport, ananishauri, sasa hivi niko karibu. Kwa hiyo hata ndugu zake anajua, lakini kiurafiki urafiki.
nakutakia pia kila laheri katika mahusiano haya yako mapya kuelekea kupata mtoto. Cause makuta Mbeya wanasema kwamba eti wewe maisha yako ni yani wewe unacheza na mastaa tu ndo unawachezeshea vitu yani kwenye tumbo.
Wala hata sipo huko mshikaji wangu, demu wangu hata sio star.
Yaani wewe unacheza nao hawa yani.
Mpenzi wangu sio star bwana Sudi.
No, si ulikuwa na Ruby sasa hivi na anti mambo bulbul.
Tumemalizana.
Nataka kumuumiza mama Ali yeye.
Kwani anaumia?
Sasa ongea hivyo tena hapo tena hivyo tena. Sio kweli bwana.
Eh?
Unamuumiza.
Anateseka na mahusiano yako mapya na Aunty Ezekiel. Yaani Ruby anateseka.
Lakini si unajua ukishafikia mzazi mwenzio hata kama usemi lakini kwa ndani ndani itauma.
Niliona watu kina Shamsa Ford wakisema kwamba ni mapema mno kwa anti kuweza kupata mtoto na wewe wakati ametoka kuachana hivi juzi tu, ametoka kuachana na Nduli. Eh?
Hapana, Shamsa sijui kafikiria nini. Mimi Shamsa sijamuelewa kabisa. Yaani basi tu yeye nitamtafuta private Shamsa.
Hebu sema, malizia kwa kusema kwamba nikisema nimesema.
Sababu kanisema kweli rafiki yangu.
Malizia kwa hivyo.
Yaani nitamtafuta nikisema nimesema.
Asante baba.